Mtazamaji popote pale ulipo, na kukaribisha katika kipindi ambacho tunakienzi sisi sote, kipindi ambacho kila siku masaa kama haya tunakubariki kwa nyimbo. Na nyimbo hizi zinatoka kwa waimbaji ambao wanatutembelea kutoka mataifa ama maeneo tofauti tofauti. Kuna nyakati ambazo tumekuwa tukitembelea mataifa jirani, lakini leo hii tuko nchini Kenya. Ukitokea maeneo ya Nairobi, basi piga kambi katika maeneo ya Nakuru. Nitakuwa nakuelezea baadaye waimbaji ambao wametutembelea ni akina nani, lakini kwanza nataka niweze kumkaribisha mwenzangu Daniel Mgopa aweze kutubariki na shairi moja, kisha baadaye narejea niweze kukuingiza katika sehemu ya uimbaji. Waimbaji hawa wameandaa nyimbo kadhaa ambayo itakubariki hapa kwa saa nzima hivi. Kwa sasa barikiwa na shairi hili.
Huyu aliitwa Samsoni mtoto wa Manoa. Mama yake alikuwa tasa, hakuweza kuzaa mpaka malaika wa Mungu alipomjia. Tabasamu lilikuwa ng'ari na masharti aliyapokea. Kwanza, wembe usipite nywele zake kuzinyoa. Amekuwa mnadhiri taifa kulikomboa. Atakuwa imara, mwenye nguvu, usimchukulie poapoa. Jihadhari na divai, mvinyo na vitu vya kukoboa. Basi Samsoni akakuwa na Bwana akambariki. Akaelekea Timna, huko aliko Wafilisti, na baada ya kufika alimuona binti, ingekuwa sasa tungempa jina Mwansiti. Mrembo kandarinya, mzuri wa sura. Samsoni akafa akaoza kwa kisura. Binti akakubali kutulia kwenye mikono imara. Hili lilikuwa la Mungu kumfanya Samsoni kinara. Akiwa njiani, mwana simba alimtokea. Samsoni alimrarua bila kungojea, na fumbo zuri akajitungia, akili za Wafilisti kuzisumbua. Sasa ikawa karamu ya siku 7 na Wafilisti wasipate jibu. Bora kuchakaa kwa nguo kuliko akili. Ukitaka kujua mgema amelitia maji, tazama wanywaji. Fumbo wakashindwa kufumbua. Mke wa Samsoni wakamjia, tazama jibu akawapatia. Nani mwenye nguvu kama simba na nini kitamu kama asali? Roho wa Mungu akamjia Samsoni akaua mamilioni, na hao ni wachache kuliko alowaua mwishoni. Mke wake aliuawa, lakini Delila alikuwa sokoni, akamchukua, akujua anaingia shimoni. Midomo mizuri iliyojaa uongo, Samsoni hakuona alikuwa chongo, alishachoka kuwa singo, alihisi amelamba bingo. Siri yake akatoa, na nywele zake wakamnyoa, macho wakamtoboa, na utukufu wa Mungu ukajiondoa. Hebu tufike mwisho, maana majonzi ni makubwa. Mungu alimrudia na Waisraeli aliwakomboa. Nafasi ya pili alipewa, ohehaye hakosi siku yake. Mungu kwanza, kumbuka kumrudishia, yeye ndiye mtoa rehema, nafasi za pili na mkombozi wetu pia.
Asanti sana Bwana Daniel Mgopa kwa shairi hilo ambalo bila shaka lina ujumbe makususi, ujumbe ambao unafaa haswa katika nyakati zetu. Kwa wakati huu nataka niweze kuwakaribisha wageni wangu ambao wamekuwa pamoja nasi katika studio ili waweze kutubariki na nyimbo zao za utangulizi. Kisha baadaye nitarejea hapa niweze kukupa nafasi ya kupunga unyunyu kidogo. Kwa hivyo usije ukaondoka, kuna nyimbo tano tu ambazo tunabarikiwa nazo kutoka kwa waimbaji hawa.
Mimi binadamu wa aina gani asiyetenda vile amepanga? Kila siku natarajia kutenda mazuri, lakini kinyume nisiyoyapanga yananijia, yanirudisha dhambini. Mimi binadamu wa aina gani asiyetenda vile amepanga? Kila siku natarajia kutenda mazuri, lakini kinyume nisiyoyapanga yananijia, yanirudisha dhambini. Ni nani Nani ataniokoa? Ni nani ataniokoa? Nani ataniokoa? Kushinda dhambi na tamaa za mwili zilizoniweka kifungoni mwao. Mimi nasema peke yangu sitaweza, Yesu unisaidie. Ni nani ataniokoa? Nani ataniokoa? Ni nani ataniokoa? Nani ataniokoa? Kushinda dhambi na tamaa za mwili zilizoniweka kifungoni mwao. Mimi nasema peke yangu sitaweza, Yesu unisaidie. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nazidi kutenda kila siku, siyo mimi na nafsi yangu nililolitenda, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu inaninyima wokovu. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nazidi kutenda kila siku, siyo mimi na nafsi yangu nililolitenda, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu inaninyima wokovu. Ni nani ataniokoa? Nani ataniokoa? Ni nani ataniokoa? Nani ataniokoa? Kushinda dhambi na tamaa za mwili zilizoniweka kifungoni mwao. Mimi nasema peke yangu sitaweza, Yesu unisaidie. Ni nani ataniokoa? Nani ataniokoa? Ni nani ataniokoa? Nani ataniokoa? Kushinda dhambi na tamaa za mwili zilizoniweka kifungoni mwao. Mimi nasema peke yangu sitaweza, Yesu unisaidie. Namshukuru Mungu wetu kwa upendo aliyetoa Kristo Bwana wetu. Kwake Yesu mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Namshukuru Mungu wetu kwa upendo aliyetoa Kristo Bwana wetu. Kwake Yesu mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Ni nani ataniokoa? Nani ataniokoa? Ni nani ataniokoa? Nani ataniokoa? Kushinda dhambi na tamaa za mwili zilizoniweka kifungoni mwao. Mimi nasema peke yangu sitaweza, Yesu unisaidie. Ni nani ataniokoa? Nani ataniokoa? Ni nani ataniokoa? Nani ataniokoa? Kushinda dhambi na tamaa za mwili zilizoniweka kifungoni mwao. Mimi nasema peke yangu sitaweza, Yesu unisaidie. Ni nani ataniokoa? Nani ataniokoa? Ni nani ataniokoa? Nani ataniokoa? Kushinda dhambi na tamaa za mwili zilizoniweka kifungoni mwao. Mimi nasema peke yangu sitaweza, Yesu unisaidie.
Tumekuwa kwa safari ndefu sana iliyojaa shida, lakini wanariadha tusikate tamaa, taji letu liko karibu, kwani kwa mbio kunayo masharti tele yanayotumika. Hebu chunga usingoje hata moja, ndipo upate ushindi. Tumekuwa kwa safari ndefu sana iliyojaa shida, lakini wanariadha tusikate tamaa, taji letu liko karibu, kwani kwa mbio kunayo masharti tele yanayotumika. Hebu chunga usingoje hata moja, ndipo upate ushindi. Vumilia mwisho wa dahari, kuna taji na ngoja washindi walioshinda dhambi na mateso ya dunia watafurahi milele. Vumilia mwisho wa dahari, kuna taji na ngoja washindi walioshinda dhambi na mateso ya dunia watafurahi milele. Watapiga zeze na vinubi wakimwimbia Mwokozi, nyimbo za Musa na Mwana-Kondoo, hakuna huzuni tena. Watapiga zeze na vinubi wakimwimbia Mwokozi, nyimbo za Musa na Mwana-Kondoo, hakuna huzuni tena. Hebu sikiza nikwambie ndugu, leo katika safari hii unaweza pitia matatizo mengine, huenda ikawa yamekuchosha, lakini kwangu nakusihi uwe imara, uzidi kwa imani. Yesu ataporudi na akirudi, hatutayaona tena. Hebu sikiza nikwambie ndugu, leo katika safari hii unaweza pitia matatizo mengine, huenda ikawa yamekuchosha, lakini kwangu nakusihi uwe imara, uzidi kwa imani. Yesu ataporudi na akirudi, hatutayaona tena. Vumilia mwisho wa dahari, kuna taji la ngoja washindi walioshinda dhambi na mateso ya dunia watafurahi milele. Vumilia mwisho wa dahari, kuna taji la ngoja washindi walioshinda dhambi na mateso ya dunia watafurahi milele. Watapiga zeze na vinubi wakimwimbia Mwokozi, nyimbo za Musa na Mwana-Kondoo, hakuna huzuni tena. Watapiga zeze na vinubi wakimwimbia Mwokozi, nyimbo za Musa na Mwana-Kondoo, hakuna huzuni tena. Vumilia mwisho wa dahari, kuna taji na ngoja washindi walioshinda dhambi na mateso ya dunia watafurahi milele. Vumilia mwisho wa dahari, kuna taji la ngoja washindi Mateso ya dunia watafurahi milele, watapiga zeze na vinubi wakimwimbia Mwokozi nyimbo za Musa na Mwana-Kondoo, hakuna huzuni tena. Watapiga zeze na vinubi wakimwimbia Mwokozi nyimbo za Musa na Mwana-Kondoo, hakuna huzuni tena. Watapiga zeze na vinubi wakimwimbia Mwokozi nyimbo za Musa na Mwana-Kondoo, hakuna huzuni tena. Watapiga zeze na vinubi wakimwimbia Mwokozi nyimbo za Musa na Mwana-Kondoo, hakuna huzuni tena.
Kulikuwa na mkulima
aliyeenda kupanda,
akapanda mbegu njema
katika hilo konde lake,
na baadaye aliporudi
kulitazama shamba lake, alipigwa na butwaa, hakuamini alichoona. Magugu yalionekana kati ya ngano, angeweza kutambua alipotokea magugu shambani mwake. Jiulize, jihoji leo, ewe Mkristo, wewe ni ngano ama ni magugu katika safari hii? Lakini kumbuka siku ya mwisho Yesu atasanya na kuchoma magugu. Je, utakuwa upande gani? Jiulize, jihoji leo, ewe Mkristo, wewe ni ngano ama ni magugu katika safari hii? Lakini kumbuka siku ya mwisho Yesu atasanya na kuchoma magugu. Je, utakuwa upande gani?
Mpanzi wa mbegu njema
ni Kristo mwana wa Adamu,
aliyepanda magugu,
naye alikuwa Ibilisi.
Konde nalo ni ulimwengu,
ulojawa Kristo na waovu. Kristo leo washangaa palipotokea waovu, na yeye alikwisha maliza ukombozi. Kinachosubiriwa yeye ni kuja na utukufu wake kuvuna ngano. Jiulize, jihoji leo, ewe Mkristo, wewe ni ngano ama ni magugu katika safari hii? Lakini kumbuka siku ya mwisho Yesu atasanya na kuchoma magugu. Je, utakuwa upande gani? Jiulize, jihoji leo, ewe Mkristo, wewe ni ngano ama ni magugu katika safari hii? Lakini kumbuka siku ya mwisho Yesu atasanya na kuchoma magugu. Je, utakuwa upande gani? Jiulize, jihoji leo, Magugu katika safari hii, lakini kumbuka siku ya mwisho Yesu atasanya na kuchoma magugu. Je, utakuwa upande gani? Inanishangaza, inanisumbua, nimekuwa kanisa kwa miaka mingi, makambi nimehudhuria, mahubiri nimeyasikia, lakini leo najiuliza, je, mimi nitaingia mbinguni? Inanishangaza, inanisumbua, nimekuwa kanisa kwa miaka mingi, makambi nimehudhuria, mahubiri nimeyasikia, lakini leo najiuliza, je, mimi nitaingia mbinguni? Jihadhari, jihadhari, uchunge sana siku ile mfalme ataporudi. Ulikuwa mhubiri, ulihubiri watu waliokoka, ulijitoa kweli kwa kazi yake, nami nimekuwa mwimbaji, kazi ya Mungu tumeshiriki, zaka na sadaka twatoa, mwishowe turithi ufalme. Jihadhari, jihadhari, uchunge sana siku ile mfalme ataporudi. Ulikuwa mhubiri, ulihubiri watu waliokoka, ulijitoa kweli kwa kazi yake, nami nimekuwa mwimbaji, kazi ya Mungu tumeshiriki, zaka na sadaka twatoa, mwishowe turithi ufalme. Yesu akija na utukufu, watu wengi watamwendea mfalme. Tumekuwa tukihubiri, miujiza tumeifanya, lakini Yesu atawaambia, nyinyi endeni mbali na mimi. Yesu akija na utukufu, watu wengi watamwendea mfalme. Tumekuwa tukihubiri, miujiza tumeifanya, lakini Yesu atawaambia, nyinyi endeni mbali na mimi. Jihadhari, jihadhari, uchunge sana siku ile mfalme ataporudi. Ulikuwa mhubiri, ulihubiri watu waliokoka, ulijitoa kweli kwa kazi yake, nami nimekuwa mwimbaji, kazi ya Mungu tumeshiriki, zaka na sadaka twatoa, mwishowe turithi ufalme. Jihadhari, jihadhari, uchunge sana siku ile mfalme ataporudi. Ulikuwa mhubiri, ulihubiri watu waliokoka, ulijitoa kweli kwa kazi yake, nami Nimekuwa mwimbaji, kazi ya Mungu tumeshiriki, zaka na sadaka twatoa, mwishowe turithi ufalme. Sio wote wamwitao Bwana Bwana wataingia ufalme wa mbinguni, bali wale watendao mapenzi ya Mungu wetu. Kazi yetu bila mapenzi yake Mungu ni bure. Uimbaji bila Yesu ndani yetu ni bure. Kazi yetu bila mapenzi yake Mungu ni bure. Uimbaji bila Yesu ndani yetu ni bure. Piga kelele, mlinzi wa Zayuni, unapoona adui akija kuangamiza watu wa Mungu. Pulize, puliza tarumbeta, watu wa Mungu wasikie onyo, waonye, waonye, wajulishe, wasije wakufe bila kujua. Na adui awangamize, damu yao utawajibikia. Piga kelele, mlinzi wa Zayuni, unapona adui akija kuangamiza watu wa Mungu. Pulize, puliza tarumbeta, watu wa Mungu wasikie onyo, waonye, waonye, wajulishe, wasije wakufe bila kujua. Na adui awangamize, damu yao utawajibikia. Ewe mlinzi wa Zayuni, piga kelele, waambie watu dhambi zao watoke Babeli. Wa dunia wote lazima wasikie Injili, ujumbe wa malaika watatu utaenda kila upande. Ewe mlinzi wa Zayuni, piga kelele, waambie watu dhambi zao watoke Babeli. Wa dunia wote lazima wasikie Injili, ujumbe wa malaika watatu utaenda kila upande. Paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu makosa na dhambi zao. Walakini wengi wao wanitafuta na kutaka kujua neno langu, lakini hawatimizi na kutunza sheria na amri zangu. Na adui awangamize, damu yao utawajibikia. Paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu makosa na dhambi zao. Walakini wengi wao wanitafuta na kutaka kujua neno langu, lakini hawatimizi na kutunza sheria na amri zangu.
Awangamize, damu yao utawajibikia. Ewe mlinzi wa Sayuni, piga kelele, waambie watu dhambi zao watoke Babeli. Wa dunia wote lazima wasikie Injili. Ujumbe wa malaika watatu utaenda kila upande. Ewe mlinzi wa Sayuni, piga kelele, waambie watu dhambi zao watoke Babeli. Wa dunia wote lazima wasikie Injili. Ujumbe wa malaika watatu utaenda kila upande. Ewe mlinzi wa Sayuni, piga kelele, waambie watu dhambi zao watoke Babeli. Wa dunia wote lazima wasikie Injili. Ujumbe wa malaika watatu utaenda kila upande.
Asante sana. Napata mambo ya ajabu ajabu hapa kutoka kwa mwelekezi. Sitasema, sisemi mengi. Wana Kaptembwa, tunashukuru sana kwa nyimbo hizo tano za utangulizi. Mtazamaji, naomba kwamba uweze kutupa nafasi dakika chache tu ili tuweze kupunga unyunyu kidogo. Tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Katika sehemu ya pili tutakaporudi, nitakuwa ninasemezana na wanakwaya hawa na pia nitakuwa ninakupa historia yao fupi. Hivyo basi usiende mbali, tunapumzika kidogo, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Tuimbe sifa.
Karibu katika sehemu ya pili, kipindi cha Sifa. Nyimbo tano zimekwisha tangulia, ikiwa pengine ndio naungana nasi hivi sasa. Waimbaji hawa wana nyimbo ambazo watatubariki nazo katika sehemu ya pili. Lakini kwa sasa niruhusu tu kwa uchache niweze kukujulisha hawa ni akina nani ambao wametutembelea katika studio zetu siku hii ya leo. Wanajulikana kama kwaya ya Waadventista wa Sabato Kaptembwa West ama Magharibi. Wanakaptembwa wanatokea maeneo ya Nakuru kama nilivyokuwa nimesema hapo awali, na ni kwaya ambayo ina wanachama takribani 30. Ndio waimbaji ambao wanatutembelea katika studio siku hii ya leo. Baadaye kidogo nitakuwa ninasemezana na wao, manake tuna kauli mbiu ambayo tumepewa na uongozi ama kanisa letu la Waadventista wa Sabato, kauli mbiu ambayo inasema nitakwenda. Nitakuwa ninawauliza baadaye kidogo. Sasa wao ile kauli mbiu wanaishughulikia, wametumwa, wamekubali kwenda. Kwa sasa wacha watupe nyimbo 4, kisha baadaye narudi kuweza kusemezana na wao.
Siku ya kuja kwake Bwana Yesu kutakuwa na vikundi viwili.
Walio upande wake kushoto na walio upande wake kuume.
Yesu atawaambia wale wa kuume, njooni enyi mliobarikiwa.
Mrithi ni ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Siku ya kuja kwake Bwana Yesu takuwa na vikundi viwili.
Walio upande wake kushoto na walio upande wake kuume.
Na Yesu atawaambia wa kuume, njooni enyi mliobarikiwa.
Mrithi ni ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Nilipokuwa njaa mlinilisha, na mkaninywesha wakati wa kiu, Nikiwa mgeni, hata kifungoni mkanijia. Nilipokuwa njaa mlinilisha, na mkaninywesha wakati wa kiu. Mlinikaribisha nikiwa mgeni, hata kifungoni mkanijia. Tenda mema, mema, kisha uende zako, saidia maskini na wanaohitaji, ujira utapata. Tenda mema, mema, kisha uende zako, saidia maskini na wanaohitaji, ujira utapata.
Siku ya kuja kwake Bwana Yesu kutakuwa na vikundi viwili.
Walio upande wake kushoto na walio upande wake kuume.
Yesu atawaambia wale wa kushoto, ondokeni mliolaaniwa.
Mwendeni moto wa milele aliyowekewa Ibilisi.
Siku ya kuja kwake Bwana kutakuwa na vikundi viwili.
Walio upande wake kushoto na walio upande wake kuume.
Yesu tawaambia wa kushoto, ondokeni mliolaaniwa.
Mwendeni moto wa milele aliyowekewa Ibilisi. Nilipokuwa njaa hamkunilisha, hamkuninywesha wakati wa kiu, wala makaribisho nikiwa mgeni, hata kifungoni hamkunijia. Nilipokuwa njaa hamkunilisha, hamkuninywesha wakati wa kiu, wala makaribisho nikiwa mgeni, hata kifungoni hamkunijia. Tenda mema, mema, kisha uende zako, saidia maskini na wanaohitaji, ujira utapata. Tenda mema, mema, kisha uende zako, saidia maskini na wanaohitaji, ujira utapata. Tenda mema, mema, kisha uende zako, saidia maskini na wanaohitaji, ujira utapata. Tenda mema, mema, kisha uende zako, saidia maskini na wanaohitaji, ujira utapata. Namshukuru Mungu kwa upendo wake kuu kwetu. Tulipokuwa wafu kwa makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Namshukuru Mungu kwa upendo wake kuu kwetu. Tulipokuwa wafu kwa makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Tumeokolewa kwa neema, neema ya bure, kwa njia ya imani ambayo ni kipawa cha Mungu, si sababu ya nafsi zetu, wala si kwa matendo tuliyoyatenda, mtu awaye asije kujisifu. Tumeokolewa kwa Zetu, wala si kwa matendo tuliyoyatenda, mtu asije kujisifu. Yesu Kristo alituhuisha pamoja naye, kisha akatuketisha ulimwengu wa roho tusiyostahili, tumeokolewa. Yesu Kristo alituhuisha pamoja naye, kisha akatuketisha ulimwengu wa roho tusiyostahili, tumeokolewa. Tumeokolewa kwa neema, neema ya bure, kwa njia ya imani ambayo ni kipawa cha Mungu, si sababu ya nafsi zetu, wala si kwa matendo tuliyoyatenda, mtu asije kujisifu. Tumeokolewa kwa neema, neema ya bure, kwa njia ya imani ambayo ni kipawa cha Mungu, si sababu ya nafsi zetu, wala si kwa matendo tuliyoyatenda, mtu asije kujisifu. Tumeokolewa kwa neema, neema ya bure, kwa njia ya imani ambayo ni kipawa cha Mungu, si sababu ya nafsi zetu, wala si kwa matendo tuliyoyatenda, mtu asije kujisifu. Tumeokolewa kwa neema, neema ya bure, kwa njia ya imani ambayo ni kipawa cha Mungu, si sababu ya nafsi zetu, wala si kwa matendo tuliyoyatenda, mtu asije kujisifu. Namwandama Yesu mkombozi wangu, aliyenifilia msalabani, akajitokeza kwa dhambi zetu tu, hiyo ni pendo. Namwandama Yesu mkombozi wangu, aliyenifilia msalabani, akajitokeza kwa dhambi zetu tu, hiyo ni pendo. Upendo, ni pendo, upendo, ni pendo. Tupendane ndugu kwa ndugu, kama Kristo atupenda. Tusifarakane, sisi ni wamoja, Mwokozi wetu ni moja. Upendo ni pendo, Ndugu kwa ndugu, kama Kristo atupenda, tusifarakane, sisi ni wamoja, Mwokozi wetu ni moja. Tusiwe na shaka, Kristo atupenda, sisi pia tupendane. Mbinguni pendo, kila kitu pendo, tupende wenzetu, Mungu ni pendo. Tusiwe na shaka, Kristo atupenda, sisi pia tupendane. Mbinguni pendo, kila kitu pendo, tupende wenzetu, Mungu ni pendo. Upendo ni pendo, upendo ni pendo. Tupendane ndugu kwa ndugu, kama Kristo atupenda, tusifarakane, sisi ni wamoja, Mwokozi wetu ni moja. Upendo ni pendo, upendo ni pendo. Tupendane ndugu kwa ndugu, kama Kristo atupenda, tusifarakane, sisi ni wamoja, Mwokozi wetu ni moja. Upendo ni pendo, upendo ni pendo. Tupendane ndugu kwa ndugu, kama Kristo atupenda, tusifarakane, sisi ni wamoja, Mwokozi wetu ni moja. Upendo ni pendo, upendo ni pendo. Tupendane ndugu kwa ndugu, kama Kristo atupenda, tusifarakane, sisi ni wamoja, Mwokozi wetu ni moja.
Jawar Yesu wacho, neuru abiro mapiyo, akelo pokna ne ng'ato ka ng'ato, kaluwore gi tichne mosekotimo. Ikri tinde ne Jakristo, mondo iromne e boche kobiro, gidong'ne maler, maler, maler. En noyudi kanye? Jawar Yesu wacho, neuru abiro mapiyo, akelo pokna ne ng'ato ka ng'ato, kaluwore gi tichne mosekotimo. Ikri tinde ne Jakristo, mondo iromne e boche kobiro, gidong'ne maler, maler, maler. En noyudi kanye? Jogo manonindo ka gigeno kuom Ruoth, nochier mokwongo gi dwol malaika, eka gibiro ne Ruodhwa kobiro, gidong'ne miwuoro e boche polo. Eka bang'e wan ma wangima, nolokwa ucha wadhi warom ne Ruodhwa. Nomenwa manade yaye owadwa, to ok wang'eyo.
Duto nochokre gidhi giromne Yesu Ruodhwa. Bende nibedie? Jawar Yesu biro gi malaike duto me polo, obiro yanga ji duto nonene, nyaka jogo manochwoye mogure. Ji matek noywag e piny duto, eka joma owar duto nochokre gidhi giromne Yesu Ruodhwa. Bende nibedie? Jogo manonindo ka gigeno kuom Ruoth nochier mokwongo gi dwond malaika, eka gibiro ne Ruodhwa kobiro, gidong' miwuoro e boche polo. Eka bang'e wan ma wangima nolokwa ucha wadhi warom ne Ruodhwa. Nomenwa manade yaye owadwa, to ok wang'eyo chieng'no noyudi kanye. Jogo manonindo ka gigeno kuom Ruoth nochier mokwongo gi dwond malaika, eka gibiro ne Ruodhwa kobiro, gidong' miwuoro e boche polo. Eka bang'e wan ma wangima nolokwa ucha wadhi warom ne Ruodhwa. Nomenwa manade yaye owadwa, to ok wang'eyo chieng'no noyudi kanye. Chieng'no ma Yesu duogi, jogo duto manorito chikne, mago manochung' matek kuom yie margi, gini makargi nene e kor lwasi. Malit duto manene wayudo e piny, gi sand malit mane wakadhoe, mago nobedi mabarabara, ok nonegi kendo. Chieng'no ma Yesu duogi, jogo duto manorito chikne, mago manochung' matek kuom yie margi, gini makargi nene e kor lwasi. Malit duto manene wayudo e piny, gi sand malit mane wakadhoe, mago nobedi mabarabara, ok nonegi kendo. Jogo manonindo ka gigeno kuom Ruoth, nochier mokwongo gi dwond malaika, eka gibiro ne Ruodhwa kobiro, gidong' miwuoro e boche polo. Eka bang'e wan ma wangima nolokwa ucha wadhi warom ne Ruodhwa. Nomenwa manade yaye owadwa, to ok wang'eyo chieng'no noyudi kanye. Jogo manonindo ka gigeno kuom Ruoth, nochier mokwongo gi dwond malaika, eka gibiro ne Ruodhwa kobiro, gidong' miwuoro e boche polo. Eka bang'e wan ma wangima nolokwa ucha wadhi warom ne Ruodhwa. Nomenwa manade yaye owadwa, to ok wang'eyo chieng'no noyudi kanye. Jogo manonindo ka gigeno kuom Ruoth, nochier mokwongo gi dwond malaika, eka gibiro ne Ruodhwa kobiro, gidong' miwuoro e boche polo. Eka bang'e wan ma wangima nolokwa ucha wadhi warom ne Ruodhwa. Nomenwa manade yaye owadwa, to ok wang'eyo chieng'no noyudi kanye. Jogo manonindo ka gigeno kuom Ruoth, nochier mokwongo gi dwond malaika, eka gibiro ne Ruodhwa kobiro, gidong' miwuoro e boche polo. Eka bang'e wan ma wangima nolokwa ucha wadhi warom ne Ruodhwa. Nomenwa manade yaye owadwa, to ok wang'eyo chieng'no noyudi kanye.
Mpenzi mtazamaji, naona muda wetu umetupa kisogo. Naambiwa kwamba tuweze kufunganya virago vyetu tuweze kuondoka. Uzuri ni kwamba mimi ninayo, ama kama kuna kitu ambacho nahitaji kufunganya na kuondoka nacho ni nilichokibeba mkononi. Lakini kabla tuweze kuondoka, naomba kwamba uweze kuniruhusu niweze kusemezana na wenzetu hawa wana Kaptembwa. Kwa hivyo naomba yule ambaye tunazungumza naye aweze kusonga hapa kidogo, tuweze kujua kauli mbiu hii ambayo tumepewa na uongozi wa kanisa. Songa mbele tu, usiwe na wasiwasi. Kauli mbiu hii ambayo tumepewa Na uongozi wa kanisa nitakwenda kwa miaka 5 ambayo imekwisha pita. Ni yapi ambayo ninyi mmeweza kufanikiwa ama mmefanikisha?
Asante sana kwa maswali.
Endelea tu.
Ningependa niseme ya kwamba kulingana na ratiba ya I Will Go, yale ambayo tumefanya kama kwaya ya Kaptembwa West, ningependa niseme ya kwamba tumeshiriki katika eneo la Nakuru, haswa Nakuru Town, kutangaza Injili katika crusades. Tumejaribu sana na nimefurahishwa sana katika kanisa letu huwa tunakuanga na outreach Sabbath katika sabato moja kila mwezi tunaenda nje. Kanisa letu na kwaya imefanya jukumu kubwa.
Kwa hivyo mara moja kwa mwezi mnaenda nje.
Mara moja kwa mwezi tunaenda nje.
Hiyo ni sawa kabisa, inakubalika. Wanakaptembwa mmechukua hatua nzuri sana. Mafanikio, yani yale mafanikio makuu ambayo mmefanikiwa kama wanakwaya, pengine matoleo ambayo mmetoa mpaka sasa.
Matoleo, okay, hiyo ningependa labda uclarify.
Nipe major achievements.
Oh, major achievements.
Sasa hapo naona umepata haraka.
Oh, now I understand. Okay. Some of the major achievements we have made, kwa Kiswahili, okay.
Kiswahili
Vitu ambavyo tumefanikiwa kufanya.
tumefanikiwa.
So asante kwa kunisaidia hayo. Unajua Kiswahili it's,
Sio midomo hiyo.
ni midomo wenyewe tunakazana. Okay, ningependa niseme ya kwamba kuna mafanikio ambayo tumeyafanya. Ya kwanza, sisi kama kwaya mwaka huu tulipiga hatua ya kuimba set piece na tulifika mpaka conference level, na hata sahii niliarifiwa na kiongozi yetu ya kwamba tutaendelea hata mbele. Kwa hivyo tumefanikia katika njia ya set piece hivyo. Kitu kingine, sisi kama kwaya na tumebarikiwa na audios. Tumetoa audios 4 na videos 2. Hiyo ni mafanikio, hiyo ni mmoja wa mafanikio ambayo tumefanya.
Yes. Asante. Sijui kama kuna lingine, lakini najua pia kama kanisa mmefanikiwa, manake mlikuwa Sabbath School na 2018 mkawa kanisa. Hiyo ni mafanikio makubwa.
Yes. Hiyo ni mafanikio sana.
Asante. Sasa wacha tumalizie pale, manake naona umegusia, ama kama kuna jambo ambalo unaacha nje ama tufunge pale.
Ningependa nikiacha nje director amalizie. Wenda ikawa.
Director tutaongea naye baadaye.
Asante sana.
Lakini pia tunatambua, asante, unaweza chukua, unaweza keti na kipaza sauti ishike tu vizuri pale. Lakini pia katika kwaya hii tunatambua wale ambao umri wao umekwenda lakini bado wanamsifu Mwenyezi Mungu. Naona pale mama umri umekwenda kidogo. Asante sana kwa kujitolea kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu. Mzee yuko pale, mzee wa kanisa. Naamini wewe ni elder. Asante sana. Umri naona umekwenda lakini bado watu wamejitolea kumsifu Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuna vijana ambao pia wako hapa. Naona upande wangu wa kulia kuna wale ambao umri wao bado haujafika kama hawa ambao wana mvi tayari. Tunashukuru kwa sababu ya kujitolea kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Naambiwa kwamba sasa niweze kuondoka. Nashukuru sana kwa sababu umeweza kutenga muda wako kukutana nasi katika kipindi cha Sifa. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu atakupa nafasi nyingine tuweze kukutana tena wiki ijayo, tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu. Kipindi hiki ni chako, ndio maana tunakupa nafasi kuweza kuungana pamoja nasi. Ukiangalia, ukitizama, kwaya zetu zimekuwa zikitoka maeneo tofauti tofauti. Hivyo basi wacha tujiandae kwa wiki nzima kwa sasa na kuacha mikononi mwao waweze kukubariki. Na wimbo mmoja tu ambao umesalia kwa sababu ya muda, kisha baadaye watanifuata. Kuwa na wakati mwema, Mwenyezi Mungu akubariki.
Na Yesu. Tutaingia Yerusalemu tukipita milango ya lulu, tutakanyaga taratibu, tufurahi pamoja na Yesu. Bwana Yesu ndiye njia ya kutufikisha juu mbinguni. Yeye awasihi wote waje awaongoze. Bwana Yesu ndiye njia ya kutufikisha juu mbinguni. Yeye awasihi wote waje awaongoze. Tutaingia Yerusalemu tukipita milango ya lulu, tutakanyaga taratibu, tufurahi pamoja na Yesu. Tutaingia Yerusalemu tukipita milango ya lulu, tutakanyaga taratibu, tufurahi pamoja na Yesu. Twatamani nasi ndugu, tuwe kwenye kundi lake lile linalosafiri kuelekea mbinguni. Twatamani nasi ndugu, tuwe kwenye kundi lake lile linalosafiri kuelekea mbinguni. Tutaingia Yerusalemu tukipita milango ya lulu, tutakanyaga taratibu, tufurahi pamoja na Yesu. Tutaingia Yerusalemu tukipita milango ya lulu, tutakanyaga taratibu, tufurahi pamoja na Yesu. Tutaingia Yerusalemu tukipita milango ya lulu, tutakanyaga taratibu, tufurahi pamoja na Yesu. Tutaingia Yerusalemu tukipita milango ya lulu, tutakanyaga taratibu, tufurahi pamoja na Yesu. Tutaingia Yerusalemu tukipita milango ya lulu, tutakanyaga taratibu, tufurahi pamoja na Yesu. Tutaingia Yerusalemu tukipita milango ya lulu, tutakanyaga taratibu, tufurahi pamoja na Yesu.